Kuwa wewe.
Kuna vurugu nyingi sana, mara hichi mara kile, kule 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 nyuma huwezi kuonekana hata ukipiga story na mtu, lakini hapa mbele utaona aibu kupiga story na mtu kwa sababu ni mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah. Jina la Bwana lihimidiwe. Wangapi wanayo daftari na kalamu kwa ajili ya kujifunza? Amen. Mungu ni mwema. Baba, tunakuja mbele zako kujifunza maneno yako. Kila uchao wewe ni mpya. Zungumza nasi kwa njia ya pekee, kwa kutufundisha, kutuelekeza, kutuonya na kadhalika. Hii ni ili kutukamilisha, ili tuweze kuwa kamili katika mwili wako. Tunaomba hekima yako Roho Mtakatifu iwe pamoja nasi, ili kwamba yale tunayokwenda kujifunza asubuhi ya leo yasiishie kusikia, bali kutunza na kuyatendea kazi kama ulivyonena. Ninaomba kupitia jina la Yesu Kristo wote tuseme amina. Sema amen. Bwana apewe sifa. Leo tutajifunza umuhimu wa kumtumikia Mungu na faida zake. Umuhimu wa kumtumikia Mungu na faida zake. Bwana Yesu asifiwe. Kitu chochote kile lazima kiwe na faida. Utumishi wowote ule lazima uwe na faida, isipokuwa ni ule utumishi tu wa shetani ambao hauna faida. Bwana Yesu asifiwe. Maana ya kutumika ni kufanya jambo pasipo maamuzi yako, ni kufanya jambo pasipo maamuzi yako, bali unafanya kile ambacho anakinena Bwana wako. Ni kufanya jambo pasipo maamuzi yako. Unafanya kile ambacho anakinena Bwana wako na wala sio vile ambavyo wewe unataka. Maana ya kutumika ni kufanya pasipo maamuzi yako. Unafanya kile ambacho anakinena Bwana wako na sio vile ambavyo wewe unataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unafanya kama vile ambavyo kama ni umeajiriwa, unatumika chini ya boss. Kwa hiyo hata kama kuna saa ambayo unatamani kupumzika, kama bosi wako atakwambia amka ukafanye kazi, basi utaamka, utaenda utafanya kazi. Bwana asifiwe sana. Chukulia mfano kama mahouse girl. Mahouse girl au mahouse boy ni watu ambao wanafanya kama mabwana zao ama mabibi zao wanavyotaka. Unaweza ukamkuta amelala, kamwambia kwamba amka ukaniletee soda ama amka ukaniletee maji. Manake ni kwamba anafanya kama si kama anavyotaka yeye, bali anavyotaka yule aliye juu yake. Sema amina. Kwa hiyo hata tunapomtumikia Mungu, mara nyingine hatufanyi kama vile tunavyotaka sisi, ila ni kama anavyotaka Mungu yeye. Si kuna mtu mmoja ananielewa? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kwa nini kumtumikia Mungu? Kwa nini kumtumikia Mungu? Kumtumikia Mungu ni kusimama katika nafasi ya ufalme wa kimungu, ni kusimama katika nafasi ya ufalme wa kimungu ili kulitimiza kusudi. Ili kulitimiza kusudi.
Ni kusimama katika nafasi. Hebu sema katika nafasi. Hebu sema tena katika nafasi. Sema ya ufalme wa kimungu ili kulitumikia kusudi. Ili kulitumikia kusudi la Mungu na kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo kumtumikia Mungu ni kusimama katika nafasi ya ufalme wa kimungu ili kulitumikia kusudi na kumpendeza Mungu. Tunasimama katika nafasi, yani kila mmoja ana position yake, kila mmoja ana nafasi yake. Kwa hiyo anasimama kumtumikia Mungu ili kulifanikisha kusudi. Sema amina. Kulitumikia kusudi la ufalme wa Mungu. Wa Kristo, tunaenda sawa watu wa Mungu? Kwa hiyo unaweza ukamtumikia Mungu kwa karama mbalimbali ambazo Mungu ameziachilia, kwa huduma mbalimbali ambazo Mungu ameziachilia. Inategemea kwamba Mungu amekuweka katika position gani ili kwamba uweze kumtumikia. Sema amen. Unaweza ukamtumikia katika eneo la uimbaji, utoaji, uinjilisti, ualimu, maombi, kutenda kazi na nafasi mbalimbali ambazo zipo katika mwili wa Kristo. Unapokuwa unamtolea Mungu, unamtumikia Mungu katika eneo la utoaji. Unapokuwa unaimba, unamtumikia Mungu katika eneo la uimbaji. Unapohubiri, unamtumikia Mungu katika eneo la uinjilisti. Unapofundisha, unamtumikia Mungu katika eneo la uimbaji, la ualimu. Unapoomba, unapokuwa mwana maombi, unamtumikia Mungu katika eneo la maombi. Na unapokuwa mtenda kazi, basi unamtumikia Mungu katika hilo eneo. Bwana asifiwe sana. Sasa hayo ni maeneo ambayo kila mmoja anaweza akamtumikia Mungu katika eneo lake. Maana yake ni kwamba hakuna mtu ambaye Mungu amemwokoa asiwe na sehemu katika ufalme wake kwa ajili ya kumtumikia. Unaweza ukasema kumtumikia Mungu labda ni kuwa mchungaji au kuwa apostle au kuwa prophet. Au hapana, ni kumtumikia Mungu. Unaweza ukamtumikia Mungu kwa njia mbalimbali. Hata ukija tu kanisani ukifagia, ukiweka vizuri, tayari umeshamtumikia Mungu katika nafasi yako. Ukija kanisani ukiona mazingira ya kanisa ni machafu ukaamua, tayari umeshamtumikia Mungu katika nafasi yako. Maana ndicho ambacho Mungu pengine Mungu anaona kwamba hicho ndicho ambacho wewe unaweza ukamtumikia Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo sio ukasema kwamba anayemtumikia Mungu ni yule tu anayesimama kufundisha, ni yule tu anayesimama kuomba, ni yule tu anayesimama kuombea watu. Hapana, kila mmoja ana sehemu katika ufalme wa Mungu kwa ajili ya kumtumikia nani? Kumtumikia Mungu. Kwa sababu Mungu hajakuita, hajakuokoa ili apate hasara, bali Mungu amekuokoa ili apate faida katika ufalme wake. Sema amina. Mwambie mwenzako unamtumikia Mungu kwa njia gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Viko vitu vingi ambavyo unaweza ukamtumikia Mungu. Haleluya. Hapa nimesema kuna uimbaji, kuna utoaji, kuna uinjilisti, kuna walimu, kuna maombi, kuna utendakazi, kuna nafasi mbalimbali ambazo mtu anaweza akaamua kumtumikia nani? Kumtumikia Mungu. Pengine Mungu amekupa kipawa cha uimbaji. Mungu anatamani uweze kumtumikia katika position hiyo. Haleluya. Kwa sababu kupitia hicho kipawa ambacho Mungu amekupa, kuna watu wengine ambao watabarikiwa, wataponywa, watafunguliwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Kuna mtu mmoja akasema, mchungaji bwana, ukikaa sana bila kuimba Yaani anasema unapoimba anabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nawaambia kuna waimbaji. Haleluya. Kuna waimbaji ambao Mungu amewaweka katika hiyo position. Lakini nitaimba pale ambapo itanibidi niimbe. Kwa hiyo kama Mungu amekupa kipawa cha uimbaji, kitumie. Amen. Kitumie. Usiwe mvivu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nyinyi wenyewe mnaona hapa kuna siku kwaya mara wao wamesimama hapa 6, 7, mara 8, siku nyingine 20 na siku nyingine 10 na. Maana yake ni kwamba unajua kabisa kwamba hao waliosimama ndio labda waliokuja mazoezi. Wale ambao hawajasimama hawajaja mazoezi. Sasa kama mwimbaji unajisikiaje wenzako wanaimba alafu wewe umekaa huko na haukuwa na sababu ya kuacha kuja mazoezi? Manake ni kwamba haujajua umuhimu wa kumtumikia nani? Kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jamani, amina. Ehe. Kwa hiyo lazima ujitoe katika kile ambacho Mungu amekuitia. Eneo la utoaji. Mtu mwingine anaweza akasema kwamba mimi labda siwezi kuhubiri, lakini siwezi kufanya kitu fulani, lakini vile wale watu wanaoenda kuhubiri wanaenda, basi anawezesha kwa fedha zake. Fahamu kwamba tayari na wewe umeenda kuhubiri pamoja na wao. Bwana asifiwe. Haleluya. Tayari umeenda pamoja na wao. Panapotokea michango mbalimbali, changizo mbalimbali, tayari unamtumikia Mungu kwa fedha zako. Maana wengine wamewekwa ndani ya kanisa kama wakina Barnaba, wana wa faraja, ambao kazi yao ni kwa, yani wanawiwa na wanakuwa na wivu na kazi ya Mungu. Wanatamani kuona hiki kanisani, wanatamani kuona hiki, wanatamani. Kwa hiyo panapotokea kitu kama hicho, basi wanamtumikia Mungu kwa njia ya toaji. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana asifiwe. Panapotokea na michango kama hii ya ujenzi, ya nini, ya nini, wanajitoa kwa sababu wivu wao katika Bwana. Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Unamtumikia Mungu kwa njia ya uinjilisti. Mungu amekupa huduma ama karama ya uinjilisti. Unajisikiaje watu wanaokufa katika dhambi? Uinjilisti sio kusimama tu kwenye mikutano na kuanza kuhubiri. Hapana. Kuna saa nyingine mwinjilisti unachukua Biblia yako, unatembea, unaenda kufanya ushuhudiaji wa nyumba kwa nyumba. Na huyu ndiye mwinjilisti mwenye uhai. Sio yule mwinjilisti ambaye anatamani kuwa katika majukwaa tu anahubiri. Wewe kama mwinjilisti unatumika kwa kipi katika eneo la kuwaokoa watu kutoka dhambini na kuwaingiza katika ufalme wa Mungu? Mara nyingine inaweza ukawa na watu katika eneo ambalo unafanyia kazi, unafanyia biashara, hata hujamwambia kwamba Yesu anakupenda. Umeshindwa kuitumia hiyo nafasi tu. Usiwe kero, unamwambia tu kwamba Yesu anakupenda, okoka. Maneno machache yanaingia ndani ya mtu, yanachoma moyo wake. Mhubiri mmoja anaitwa Adam Haji. Yeye aliambiwa tu na mtoto mdogo huko Somalia, ye Adam Haji, Yesu anakupenda. Akamshika ule mtoto akamvunja mkono. Siku ya pili akaja tena akiwa kwenye gari yake akamwambia Yesu anakupenda. Akamshika mkono wa pili akauweka, akakubana kwenye mlango akauvunja. Lakini anasema yale maneno ya yule mtoto kwamba Yesu ananipenda yalikuwa yanachoma moyo wangu mpaka siku anaokoka. Kwa hiyo usiogope kumwambia mtu kwamba Yesu anakupenda, okoka, maana hiyo ni mbegu unampandia, hata awe mbishi na namna gani. Kwani wewe kuna siku ulivunjwa mkono? Bwana Yesu asifiwe sana. Wainjilisti, amen. Kikundi cha uinjilisti, amen. Sijasikia programu yenu kwamba wiki hii tutakuwa na uinjili ya nyumba kwa nyumba. Sasa uinjilisti ni nini? Uinjilisti ni kuambia watu habari njema, sio kuandaa tu mikutano kwamba tutaenda tutahubiri. Kama sasa hivi tuna mpango wa kwenda ng'ambo. Yaani ningesema kwamba sasa twendeni ng'ambo tukafanye uinjilisti wa nyumba kwa nyumba, tuliangalia tulitamalaki anga.
Maana kabla ya wana wa Israeli kufika katika ile nchi, Mungu alituma wapelelezi, nendeni mkaipeleleze ile nchi. Wengine wakafika wakakuta kule manefili, madude makubwa, wakaja wakasema kule kuna shida. Kwa hiyo ukienda pale umeomba vizuri, umeenda ukutane na majini na mashetani, anga lichafuke, sema hapa panahitaji maombi ya nguvu. Hawezi kwenda kuhubiri mahali bila kufanya research. Amen. Unaweza ukaingia kwa silaha kubwa, kumbe nikasema ambao alikuwa anataka silaha nini? Ndogo. Au ukaingia na silaha ndogo, kumbe ni eneo ambalo linahitaji silaha kubwa. Kwa hiyo kama Mungu amekuita kuwa mwinjilisti, simama kwenye nafasi yako, mtumikie Mungu katika eneo hilo. Sema amen. Jamani, tunaendelea eh? Sasa kanisa la Calvary mpaka umwambie andika hii, lakini minofu inayotoka hawezi kuandika. Haleluya. Yaani mnofu unaokuja tu, hii ni yangu naandika, hii naikopi, haipo hiyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaweza ukamtumikia Mungu katika eneo la ualimu, kufundisha. Tunao walimu wengi hapa ambao Mungu amewapa neema kufundisha, ambao wamejawa na maarifa ya kufundisha, kuwaelekeza wengine. Tumia hiyo karama, tumia hiyo huduma, usinyamaze. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akikupa ujumbe usinyamaze, wala usisubiri tu mpaka mchungaji akwambie simama wewe. Ni wewe mwenyewe, kwa sababu una huduma ile ya ualimu ambayo iko ndani yako. Unaomba, unapata. Sasa huu ujumbe ni wa Mungu, anataka aseme na kanisa. Mwambie tu mchungaji kwamba Mungu anataka kuzungumza na kanisa lake. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Eneo la maombi. Mama mmoja leo kushuhudia katika kanisa, alikuwa anaabudu. Mchungaji aliibuka akawa na kiburi. Sema kanisa langu mimi, watu ni watoaji, watu ni wengi, watu wananijali, watu wanajazwa Roho Mtakatifu, ishara na maajabu zinatendeka. Mungu akamtokea kwenye ndoto akamwambia, sio wewe ninayekuangalia, wala si kwa maombi yako, ila kuna mtu anaomba pale kanisani. Siku mchungaji akasema ngoja niwahi kanisani, akaomba Jumapili, akasema Mungu nataka huyo atakayekuwa wa kwanza kuingia ndiye. Akaomba, akaomba, akaomba. Siku ya Jumapili akawahi kanisani. Alipoiwahi akakuta mlango umefunguliwa, kaingia mama makamu kama bibi bibi hivi. Akaanza kuombea lango, akaanza kuombea viti, akaanza kuombea vyombo vya sadaka, akaanza kuombea madhabahu, akaanza yani kaombea kila mahali, kila mahali alipofika anatamka, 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 anatamka. Mchungaji alilia na kutubu mbele za Bwana. Kwa hiyo Mungu anaweza akakuweka kanisani kwa ajili ya maombi, kuomba, ili mambo mengine yasiharibike, ili uwepo wa Mungu usiondoke, ili Mungu aweze kutumia watumishi wake kwa ishara. Bwana asifiwe. Yaani wewe Mungu amekuweka passion kwamba wewe usimama katika kuomba, haupo katika kuomba. Matokeo yake mambo yakiharibika, oh, hivi sijui nini, manunguniko. Maana wanadamu wamejawa na manunguniko. Mungu atusaidie sana. Unaweza ukamtumikia Mungu kazi. Mara nyingine kuna kazi kama jana kuna kazi hapa kanisani ya kupasua kokoto. Kuna kazi zinazoendelea hapa kanisani, vitu mbalimbali ambavyo unaweza ukavifanya kwa nguvu zako. Kwa nguvu zako. Mpende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote, kwamba unazitumiaje nguvu zako katika kumtumikia Bwana. Maana pengine Mungu amekuita katika eneo fulani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo kila mtu ana nafasi ambayo Mungu amemwitia na vitu kadha wa kadha ambavyo mtu anaweza akawa anamtumikia Mungu wake. Tuangalie kitabu cha Mathayo sura 20 mstari wa 28. Naomba mtu mmoja asome Mathayo 20:28 akiwa na mic.
Chap chap, Mathayo, somee ikiwa na maiki. Pe maiki, ngoja. Mathayo. Na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Bwana Yesu apewe sifa. Kama vile mwana wa Adam, kama vile mwana wa Adam asivyo bali kutumika na iwe fidia ya wengi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunaona hapa kwamba utumishi ni kutumika, sio kutumikiwa. Kwa hiyo Mungu anapokuchagua ni ili kwamba utumike kwa ajili ya kutumikia wengine. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo kama nilivyotangulia kusema tu kwamba mtumishi ni yule ambaye anatumika pasipo ridhaa yake, bali anatumika kwa mujibu wa yule aliye juu yake, yani kwa ajili ya Bwana wake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo kila Mkristo aliyeokoka ana wajibu wa kumtumikia Mungu kwa namna yote ile ambayo tumeizungumzia hapo juu. Sifa, sifa kwa Bwana Yesu. Kwa hiyo hata mara nyingine kuishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu, kuwa na mwenendo mzuri kati ya mataifa ni utumishi. Maana Biblia inasema wautazamapo mwenendo wenu mzuri wamtukuze nani? Mungu. Kwa hiyo hata Petro, wale watu walimwambia hapana, umemkana bure Yesu, lakini hata kutembea kwako kunaonyesha kuwa wewe ni mwanafunzi wa nani? Wa Yesu. Kwa hiyo hata mara nyingine usipoongea chochote, usipofanya chochote, lakini maisha yako, tabia yako, mwenendo wako, uvaaji wako, ujiwekaji wako unakuwa ni utumishi. Maana saa nyingine katika kutumika hatufanyi kama tunavyotaka sisi, ila tunafanya kama Kristo anavyotaka. Maanake ni kwamba kuna mavalio ambayo sisi tunatamani kuyavaa, lakini kwa sababu Kristo hataki tuyavae, hatuyavai. Kuna mapambo ambayo sisi tunatamani tujipambe, lakini kumbe tukiangalia katika upande wa Kristo hataki. Bwana asifiwe sana. Kuna muonekano ambao sisi tungetamani kuonekana, lakini kumbe Kristo afanyeje? Hataki. Ndio maana anasema hata kutembea katika mapenzi ya Mungu nako ni kumtumikia Mungu. Jamani, oye! Bwana Yesu oye! Haleluya, haleluya. Sijui kwamba tunaelewana watu wa Mungu eh? Kwa hiyo hatujaokolewa tuwe huru, bali kutumika. Kuacha kula, kufunga, tumekamatika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kufunga duka au kufunga saluni, kufunga sijui kuacha pikipiki yako, kufunga sijui nini, alafu kwenda kwenye kazi, kwenda kwenye kwaya, kwenda kwenye nini, ni utumishi. Oye. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana apewe sifa. Katika kitabu cha Kutoka 9 mstari wa kwanza, Kutoka 9 mstari wa kwanza, kabla tujaenda kuangalia faida za utumishi chapchapu, tuangalie ile andiko. Kutoka 9:1 inasemaje? Inasema, hizo mic ukiziminya mara moja mara mbili inajizima yenyewe. Bwana Mungu wa Waebrania yuasema, wape ruhusa watu wangu ili waende wanitumikie. Pigie Bwana Yesu makofi. Maanake ni kwamba kumbe katika maisha mara nyingine kuna vizuizi ambavyo vinaweza vikasimama ili usimtumikie nani? Mungu. Kazi yako inaweza ikawa kizuizi, biashara yako inaweza ikawa kizuizi, muda wako unaweza ukawa ni kizuizi. Maana ule muda unaotakiwa ukaimbe kwaya ndio muda ambao wateja wanakuja.
Usitutie majaribuni. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna ile inasema usitutie majaribu. Kwa hiyo unaingia kwenye majaribu kwa sababu ule muda ambao Mungu anakuhitaji tayari kuna jaribu liko mbele yako. Sasa Mungu anamwambia Musa, mwambie Farao awape ruhusa. Manake saa nyingine kuna vitu ambavyo vinaweza vikakukamata ili ushindwe kumtumikia nani? Ukashindwa kumtumikia Mungu. Unatamani kumtolea Mungu, lakini kumbe unaona kuna shida fulani ambayo unataka uifight. Wakati huo Mungu anataka, Farao anakuzuia usimtumikie Mungu. Sasa unatoa hiyo hela, kwani je, unajua utakula nini? Au unatoa hiyo hela hujui kwamba unadaiwa? Wengine mpaka mafungu ya 10 wanafungasha kwenye madeni wanaodaiwa. Hapana, Mungu hataki namna hiyo. Bwana apewe sifa. Haleluya. Hizo zinaitwa roho za vizuizi, kukuzuia usimtumikie nani? Mungu. Bwana apewe sifa. Twende tuangalie faida za kumtumikia Mungu. Kama tulivyosema, ziko njia nyingi za kumtumikia Mungu. Sasa tuangalie faida chache za kumtumikia Mungu. Faida namba 1, Mungu anakuheshimu. Mungu anakuheshimu. Yohana 12:26. Faida namba 1, Mungu anakuheshimu. Yohana 12:26. Mungu anakuheshimu. Bwana Yesu apewe sifa. 12:26 Yohana inasemaje?
Inasema, mtu akinitumikia
Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo,
na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo.
nami nipo mtumishi wangu.
Tena mtu akinitumikia,
Tena mtu akinitumikia, rudia tena, tena mtu akinitumikia,
Baba atamheshimu. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu.
Baba atamheshimu. Pigie Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo hakuna jambo la fahari kama mtu kuheshimiwa na Mungu. Yaani mtu yote yule ambaye anamtumikia Mungu kwa njia yoyote ambayo tumeiainisha hapo juu ama ile yote ambayo hatujaiainisha, tayari fahamu kwamba Mungu anamheshimu. Sasa kuna kitu kizuri kama kuheshimiwa na Mungu jamani? Bwana Yesu apewe sifa. Wengi tunataka heshima za wanadamu. Tunataka tuheshimiwe na wanadamu. Lakini nataka nikuambie hakuna heshima kubwa kama ya kuheshimiwa na nani? Na Mungu.
Na Mungu.
Mtu yote ambaye hamtumikii Mungu kwa jambo lolote ni sawa na yule mtu aliyepewa talanta moja akaenda akaifukia chini. Bwana alipoitaka akamwambia, naliogopa kwa sababu wewe upokea usijui nini, usipoipa tapanya si mama. Akazungumza mambo kibao pale ya hovyo hovyo. Bwana asifiwe. Yaani umepewa karama alafu umeificha chini. Mimi naogopa, naogopa, naogopa sijui watanisema, naogopa sijui itakuwaje, lakini Mungu anataka utumikie. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Karama. Mtu anayemtumikia Mungu kwa uaminifu ni sawa na yule aliyepata talanta 5 akaenda akazalisha nini zingine 5. Bwana akamwambia, kwa kuwa umekuwa mwaminifu nitakuweka kuwa mkuu juu ya miji 5. Alafu akamwambia hivi, yule ambaye alimpa talanta moja, mnyang'anyeni hiyo aliyokuwa nayo, mumpe yule mwenye 10. Aliye nacho ataongezewa, na asiyekuwa nacho hata kile alichokuwa nacho atanyang'anywa, atapewa aliye nacho. Kwa hiyo kuna saa nyingine ambazo Mungu akiona hautumiki kwa uaminifu, ana uwezo wa kuingoa karama iliyokuwa ndani yako akampa yule mwingine ambaye anatumika kwa uaminifu. Na ndio maana unakuta mara nyingine wa mwisho anakuwa wa kwanza na wa kwanza anarudi nyuma. Kwa nini huyu ameokoka juzi amenipita? Kwa nini huyu yuko hivi amenipita? Maana yake ni kwamba wewe haukuwa na juhudi katika kumtumikia Mungu. Au kwa nini huyu mgeni amekuja amepata kibali, mimi ni wa siku zote sipati kibali? Maana yake ni kwamba wewe haukujua wajibu wako wa kumtumikia Mungu sawa sawa. Kwamba reveti una dengerere. Dengerere ni nini in Kiswahili? Manunguniko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu hatakagi watu wa namna hiyo.
Maadamu tunajua kwamba tunayemtumikia ni Mungu na tunataka heshima kwa Mungu, haijalishi kwamba watu watasemaje juu yako, haijalishi kwamba watu watasemaje, wewe simama katika kumtumikia nani? Mungu. Maana haumtumikii mwanadamu, maana unataka heshima kwa nani?
Mungu.
Lakini hawa ambao unawatumikia pia, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lazima unyenyekee. Sema amina.
Amen.
Pigie Bwana Yesu makofi katika haya. Isaya 42:1-4. Isaya 42 41, 42, sorry, 42 mstari wa kwanza hadi wa 4. Some.
Maandiko yanasema, tazama mtumishi wangu nimtegemezaye.
Amen. Tazama mtumishi wangu
Nimtegemezaye.
nimtegemezaye, mteule wangu,
Mteule wangu, ambaye nafsi yangu imependezwa naye.
Jamani, ambaye nafsi yangu imependezwa naye.
Nimetia roho yangu juu yake.
Nimetia roho yangu juu yake,
Naye atawatolea mataifa hukumu.
Naye atawatolea mataifa hukumu.
Atalia, wala hatapaza sauti yake.
Atalia, Wala hatapaza sauti yake. Maanake ni kwamba atalia, lakini sio kile kilio cha kama watu wengine. Sema amina.
Amen.
Twende.
Wala kuifanya isikiwe katika njia kuu.
Tuendelee.
Mwanzi uliopondeka hautauvunja, wala utambi utokao moshi hautazima. Atatokeza hukumu kwa kweli, hatazimia, wala hatakata tamaa,
Hatazimia, wala hatakata tamaa,
hata atakapoweka hukumu duniani,
hata atakapoweka hukumu duniani,
na visiwa vitaingojea sheria yake,
na visiwa vitaingojea sheria yake. Mpigie Bwana Yesu makofi mengi. Manake ni kwamba Mungu anakuheshimu. Ndio maana anaanza kusema kwamba tazama mtumishi wangu nimtegemezaye, mteule wangu ambaye nafsi yangu inapendezwa naye. Manake ni kwamba huyu mtu anaheshimiwa na nani? Na Mungu. Mahali popote huyu mtu anapoenda ana heshima ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa mfano, kulingana na heshima ambayo uko nayo, kuna mahali ukifika hauwezi kupanga foleni kama wengine, kwa sababu unaheshimiwa. Kuna mahali mimi kama mchungaji nikifika siwezi kukaa kama wengine walivyokaa. Lazima ile heshima ambayo nimeibeba, kuna mtu atakuja atanichukua, ataniambia mchungaji, kwako ni hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kuna nafasi wewe mwenyewe unaweza ukajiweka, lakini kumbe katika position ya Mungu, yeye Mungu hataki uwe hapo kwa sababu anakuheshimu, anakuambia ondoka hapo, njoo kaa hapa. Kwa hiyo kama wanadamu tunaheshimiana kwa namna hiyo, je, si zaidi sana Mungu kutuheshimu yule ambaye anamtumikia? Mungu atusaidie sana.
Amen.
Mtumikie Mungu upate heshima. Ngeukie mwenzako mwambie mtumikie Mungu upate heshima. Tusomee pale kitabu cha Zekaria 2:8.
Zekaria 2:8 inasema.
Inasemaje?
Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi. Ili nitafute utukufu, amenituma kwa mataifa.
Yes.
Wale waliowateka ninyi. Maana yeye awagusaye ninyi,
Maana yeye awagusaye ninyi,
aigusa mboni ya jicho lake.
Pigie Bwana Yesu makofi. Mtu yoyote anayemtumikia Mungu hataruhusu shetani amguse, hataruhusu wachawi wamguse, maana ni chombo cha Bwana kiteule. Jamani, siku na mtu ananielewa?
Amen.
We kila siku ni kufanya usafi, we kila siku ni kuweka mazingira ya kanisani vizuri, we kila siku ni kujitoa kwa nguvu, we kila siku ni kujitoa kwa fedha zako, we kila siku ni kujitoa kwenye maombi, we kila siku ni kujitoa kwenye kuimba, wewe kila siku ni kujitoa kwa eneo fulani. Alafu Mungu anakutegemea katika hiyo position, anajua kwamba huyu ni mteule wangu. Hataruhusu shetani akuguse. Adui atakuja kwa njia moja, lakini kwa njia saba atafanyaje? Atakimbia. Pigie Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Mwambie mwenzako mtumikie Bwana upate heshima kwa Bwana. Mwambie watumikie wanadamu wakupindue. Watumikia tu wanadamu, watapita na wewe, wanakuchekea.
Wajumbe, wajumbe, wajumbe. Wajumbe. Unamuonga 70,000 na kupigia kura moja. Alafu kwenye kura hakuchagui. Natumikia wanadamu. Napenda kuwatumikia wanadamu sana. Tumikie Mungu. Hata kama unawatumikia wanadamu, lakini kwa kusudi la nani? La Bwana. Kwa hata kama wanadamu watakukanyaga, achana nao. Wala usiwabeze, usiwachukie. Wewe nyenyekea tu. Maana hata Yesu ere komwa ni babu. Hata Yesu aliuawa na wakwao. Kwa hiyo wewe timiza kusudi tu. Timiza nini? Kusudi. Bas. Kuna mtu kidogo ananielewa eh?
Amen.
Pointi namba 2. Unajibiwa maombi yako kwa haraka. Mtu yote anayemtumikia Mungu anajibiwa maombi yake kwa haraka. Kitabu cha Yohana 15:16. Anajibiwa maombi yake kwa haraka. 15 Yohana 16. Tuangalie hapo.
Nasema, Si ninyi mlionichagua mimi.
inasemaje? Sio ninyi mlionichagua,
bali ni mimi niliyewachagua
bali ni mimi niliwachagua.
Nami nikawaweka mwende mkazae matunda.
Nami nikawaweka mwende mkazae matunda.
Na matunda yenu yapate kukaa.
Na matunda yenu yapate kukaa.
Ili kwamba
lolote
muombalo
Baba kwa jina langu Awapeni.
kwa jina langu awapeni.
Pigie Bwana Yesu makofi. Manake ni kwamba mtu yoyote anayemtumikia Mungu kwa njia yoyote anafanya maombi yake yajibiwe. Maana katika maombi yake ana mpangilio mzuri. Anamwambia Mungu, kumbuka sadaka yangu, kumbuka nilivyofanya, kumbuka ninavyokutumia, kumbuka Mungu, sasa hivi hapa nimelala kitandani na ni kawaida yangu muda huu naenda kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka Mungu, muda huu ni muda ambao ningekuwa labda nafanya kitu fulani kwa ajili yako, lakini muda huu napitia jambo, naomba Mungu nikumbuke. Kwa hiyo kila Mkristo aliokoka anayo mahitaji ambayo anamwomba Mungu ama ambayo anaombewa. Kwa hiyo unapomtumikia Mungu kwa kuwa Mungu anakuheshimu, ni rahisi sana wewe kuweza kujibiwa maombi yako. Mungu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tuchukulie mfano. Juu tukiwa Same, wakati Askofu Marko anatoa ushuhuda wake, Bwana Yesu apewe sifa. Kilichofanya ajibu maombi yake atoke akiwa salama katika ile operation ni kwa sababu ya vile alivyokuwa anatumika. Wakati tunapenda kutoa ile sadaka ya shukrani, moyoni mwangu nikasema nitatoa kiasi fulani, lakini baadaye nikabadilika, nikamwambia Mungu, inawezekana na mimi katika mfumo wa maisha yangu nikapitia jambo kama hili, kupitia huu ushuhuda, kupitia hili jambo, sadaka hii naitoa, na mimi nitakapopita kwenye jambo hili, nitakapokuita Bwana unisikie. Pigie Bwana Yesu makofi.
Amen.
Manake ni kwamba mara nyingine unapita kwenye mambo magumu na haujibiwi kwa sababu huna ambacho unamtumikia Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jamani, tunaenda sawa? Kwa hiyo ndio maana una struggle kwa muda mrefu. Lakini hebu tumika kwa Mungu alafu mwambie Mungu, kumbuka. Kumbuka. Sisi kama wachungaji, ndio wanakuta wachungaji mara nyingi hawaumwi, akiumwa ni mafua tu kidogo. Anamkumbusha Mungu kwamba Mungu, hebu kumbuka, hivi nikilala kitandani itakuwaje aisee? Itakuwaje? Mungu naye anaangalia, huyu mtu ni wa faida. Nikimuondoa huyu hapa, aisee, hapana, haondoki, haendi. Kwa hiyo mzee akarudishwa, akaonyeshwa, akaambiwa mzee rudi, kazi yako tumeipima, rudi. Wewe utarudishwaje wakati una kitu unamtumikia Mungu? Kufagia hata kanisa uwezi, kufuta viti uwezi, kupasua kokoto uwezi, kuomba uwezi, kutoa uwezi, kuimba uwezi, kushuhudia uwezi, kufundisha uwezi. Wezi, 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 wezi. Yaani wewe wezi. My name is Wezi.
Tunaweza mambo yote katika yeye anayetutia nguvu. Mpigie Bwana Yesu makofi. Mshike mwenzako mkono, mwambie tumika ujibiwe maombi yako. Alafu wewe mbona nyinyi hamshikani mikono? Haleluya. Unajua nimeainisha njia nyingi za kumtumikia Mungu, si ndio? Ili kuondoa maswali kwamba sasa mimi nitamtumikiaje Mungu? Hata kuwahi tu kufagia. Kufagia sio kwamba lazima mashemasi. Kama kinakuwasha kwenye njoo ufagia, utaambia kwa nini unafagia, kwa nini ni shemasi? Nani nataka kuambia hiyo? Hamna. Nataka kuambia hivyo, jua wewe naye ni ana roho ya kasoze, ana roho nyingine ya kishetani. Ana wivu. Na unakuja unafagia chooni kule, alafu anakuambia kwani unachagua, kwani unafagia? Kwani wewe ni fulani? Mwambie ushindwe pepo. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Manake hata ushemasi unapochaguliwa ushemasi unachaguliwa kwa namna ambavyo unaonekana una juhudi juhudi, si ndio? Uvambare veti uvushwa vushwa. Kwa hiyo hata mchezaji anapotaka kusajiliwa lazima apelekwe kwenye kujaribiwa kwamba mchezaji anafaa kucheza timu au hawezi. Hawezi kuokotwa tu kaingizwa hapo miguu imepinda au ikawa ni hasara. Lazima tukutrain, tukujaribu. Wewe unaona jaribiwa. Ukuja kanisani umeona viuchafu chafu unaanza kufagia. Huyu jamaa anafaa kuwa shemasi. Pigie Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo faida nyingine ni kwamba unajibiwa maombi yako kwa haraka. Ezekiel naye alijibiwa maombi yake kwa haraka, akamwambia Baba, kumbuka nilivyoenda mbele zako kwa ukamilifu. Mungu akamjibu Ezekiel. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ya mwisho tuangalie, utapokea taji. Utapokea taji. Yaani the end. Ushadai. Unaenda kupokea taji kulingana na yale uliokuwa ukitumika duniani. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7 hadi wa 8. Tumalizie hapo, twende tukamwombe Mungu.
Timotheo ya pili sura ya 4 mstari wa 7 wa 8 inaeleza, nimevipiga vita vilivyo vizuri,
Inasema Paulo anasema nimevipiga vita vilivyo vizuri
mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
na mwendo nimeumaliza, imani yangu nimeilinda.
Baada ya hayo
Baada ya hayo kutumika sasa,
nimewekewa taji ya haki,
jamani, nimewekewa nini? Taji ya haki.
taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile,
Ambayo Bwana atanipa siku hiyo,
wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake.
wala si mimi tu, bali na watu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwisho, kila mmoja atapokea taji kulingana na namna ambavyo alitumika hapa duniani. Kadri ulivyotumika ndivyo Mungu anavyoifanya taji yako ing'are. Paulo alijua alivyotumika, alikuwa na uhakika wa taji, kwamba kwa namna ambavyo nimetumika mimi mbele za Mungu, taji yangu haitakuwa taji ya kawaida. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama vile hata kanisa sometime litakumiss katika jambo fulani ambalo ulikuwa ukijitoa na kadhalika, kule mbinguni taji yako itakuwa inang'aa. Maana kuna wengine taji zao zitakuwa zingine hazing'ari, zingine zinang'aa kidogo, zingine zinawaka sana. Na kila taji itang'ara kulingana na mtu namna alivyotumika duniani. Sasa wewe rejeshwa nyuma na binadamu, uache kulitimiza kusudi la Mungu, taji yako haitang'aa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tunapoenda kuhitimisha, Mungu anataka kila mtu aliyemwokoa atumike kwenye nafasi yake kwa uaminifu bila kujali mazingira anayoyapitia katika huo utumishi. Kama ni maombi aombe, kama ni mtoaji atoe, kama ni mhubiri ahubiri. Kama vile mwajiriwa anavyofanya kwa mwajiri wake. Mwajiri asipoona unatumika kwa uaminifu anavyojisikia vibaya, kadhalika Mungu naye hajisikii vizuri pale ambapo sisi hatumtumikii Ndio maana anasema amelaniwa yule mtu ambaye anaifanya kazi ya Bwana kwa ulegevu. Sema amen.
Amen.
Weka nia ya kumtumikia Mungu kwa hali na katika mazingira yoyote, maana utapokea taji ya uzima. Mazingira, shida, ziki, aina yoyote ya adha isikufanye uache kumtumikia Mungu kwa karama aliyokupa. Tumika kwa uaminifu, nyenyekea, ondoa kiburi, muombe Mungu. Watapigana na wewe lakini hawatakushinda. Sema amina.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Watakuchafua lakini hautachafuka. Kadri wanavyokuchafua ndio unazidi kutakata. Kinachotakiwa ni kuangalia kile unachokisemwa, kama ni kipo ukweli acha, kama kiko hakiko ukweli acha, wachana nao. Wewe timiza nini? Kusudi la Mungu. Haleluya. Paulo anasema mtu asinitabishe, maana mwilini mwangu nimezibeba chapa zake Kristo. Katika utumishi kuna changamoto nyingi unaweza ukakutana nazo. Kwa hiyo usiziangalie hizo changamoto, bali wewe muangalie Bwana. Sema amina.
Amen.
Muangalie Mungu. Mungu anataka umtumikie ili akupe heshima, ili Mungu aweze kujibu maombi yako kwa haraka, ili Mungu aweze kukupa taji inayong'aa. Tusimame. Karibuni waimbaji.